Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa wa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People.
Mapigo hapa na wanasema wako tayari kwenda kukutana nao. Mohamed Hussein, kwanza hongereni. Mechi kubwa imeamuliwa na wachezaji wakubwa ambao bila shaka nyote mliingia uwanjani mkijua kwamba jukumu lililopo mbele ni kutafuta ushindi, lakini story sio kutinga fainali, story mnakwenda kucheza na watani wenu wa jadi. Mnazungumziaje?
Kwanza tunashukuru matokeo ya leo, kiukweli tuliyatarajia kwa sababu siku zote tulikuwa na maandalizi ya hii robo nusu finali. Kwa hiyo kiukweli ni ushindi muhimu sana, ukizingatia pia tunaenda kukutana na watani wetu. Kwa hiyo game pia nafikiri ya finali itakuwa ni nzuri zaidi.
Ukitazama msimu uliopita Simba na Yanga zimekutana mara nyingi sana katika mashindano mbalimbali. Msimu huu pia tunakwenda kushuhudia mfano mzuri mwezi huu wa Julai mnacheza mechi ya ligi lakini pia mnacheza mechi ya kombe la shirikisho. Kwa nini wachezaji inazidi kuwapa ukubwa wa namna gani?
Kiukweli kwetu sisi ni nani nzuri kuelekea hizi mechi ambazo zipo karibu karibu. Kwanza imetuweka fitness, nafikiri tupo katika hatua ya kukaribia kombe letu ya kutetea ligi yetu ya Vodacom. Kwa hiyo kwetu sisi hizi mechi zimekuwa ni nzuri zaidi, na ukizingatia kwamba tunaendelea kufanya vizuri, kwa hiyo tunakuwa na morali ya kucheza karibu kwa karibu.
Neno la mwisho kwa mashabiki ambao wamejitokeza hapa kwa wingi Songea.
Kiukweli tunawashukuru, na Songea hii sio mara ya kwanza inapokuja Simba, kiukweli wakajitokeza kwa wingi sana. Kwa hiyo tunawashukuru sana, na next time kama tukipata bahati ya kuja tena kucheza hapa, tunaomba waendelee kujitokeza kwa wingi.
Kila la heri.
Asante sana.
Naam, Agrey Morris, kwanza kitu kizuri ni kwamba badilisha nene. Haya, ndio wanasema mchezo wa soka huo ni fair play. Pamoja na vita ambayo ilikuwepo uwanjani, lakini mwisho wa siku soka sio uadui. Na binafsi nikupongeze kwa sababu wakati ambapo wachezaji wengine walikuwa wamesha, tunasema ule mwamko, lakini ulisimama kama kiongozi mchezaji na kuwaleta tena ndani ya uwanja mkiamini vita haijamalizika. Pamoja na mambo mengine, wana Azam FC walikuwa wanatamani kuona timu inachukua ubingwa wowote wa ndani, lakini inaonekana mission ni ngumu msimu huu.
Ni kweli. Unaweza kweli mechi ilikuwa tafu kwa pande zote mbili, ila dakika za mwisho pale tumezembea, wenzetu wameanza mpira haraka wametufunga. Ndio mpira tangu mwanzo, tangu tulipokuwa katika kikao tulisema mtu atoka makini atashinda. Sisi tumepoteza makini dakika ya mwisho, wenzetu wametumia nafasi, tumefungwa.
Okay. Lakini pamoja na mambo mengine, Agrey, wakati unatangaza kustaafu kutumikia timu ya taifa, baadhi pia taarifa zilikuwa zinasema pengine huu ndio msimu wako wa mwisho kwenye ngazi ya klabu. Kwanza ni ukweli?
Hamna, mimi bado na mkataba, nimeamua kupumzika timu ya taifa kwa kujipunguzia majukumu. Ukiangalia umri umeenda, siwezi kwa huku na huku kwa vote, nimebakisha nguvu zangu kwa timu yangu.
Lakini ukitazama wewe kama nahodha, unatamani siku unatandika daruga uache mafanikio namna gani, ukizingatia misimu hii tangu mmetoa ubingwa wa ligi kuu, kombe la shirikisho mara moja, mataji yanapotea Chamazini?
Ni kweli inauma ukiwa kama kiongozi katika timu, alafu muda wangu unakaribia kwenda kustaafu, inakuwa timu kama hivi tunaacha tunakosa makombe, inaumiza, lakini ndio mpira uko hivyo. Nadhani tulibakisha msimu ujao, tujipange msimu ujao, tunaweza tukafanya vizuri.
Neno la shukrani kwa Wanasongea na Ruvuma kwa ujumla.
Mimi naambia tunashukuru Songea yote imeonyesha hamasa, wamekuja kwa wingi. Hivi ni vizuri, inaleta chachu pia na mikoa mingine hata ikiandaliwa itakuwa ni vizuri kuleta hamasa kwa mkoa husika.
Tukutane Dar es Salaam.
Asante.
Naam, kama ambavyo nimekuambia, soka lina matokeo ya kikatili nyakati nyingine. Ukitazama mechi hii kubwa, wachezaji wa timu zote mbili hakuna ambaye alikuwa anatamani kupoteza, lakini mwisho wa siku hii ni mechi ya mtoano, lazima mshindi apatikane. Mwananchi yuko Kigoma kama kawaida, tunasema ametangulia, si kwa maana ndio yuko leo, hapana, yeye ndiye wa kwanza kutinga fainali, hivyo anakwenda kukutana na mtani wake wa jadi Simba Sports Club kwa mara nyingine tena. Hapa ni uwanja wa Majimaji, nami ni Fatma Abdallah Chikawe.
Nimekupokea kwa uzuri sana Fatma Abdallah Chikawe ukitamatisha hivyo.
Mshambulizi mwana wa Simba yule.
Mashabiki wa Simba wanaonekana bado wanaendelea kuchizika na ushindi ambao wameupata, na hawa ni mashabiki ambao wanakaa kule Bombi Nyombi na baadhi ya maeneo ya mbali kidogo kutokea hapa Songea wakiondoka.
Anakuwa kinyonge. Hawaamini amini. Kwani yule jamaa amefanya nini? Morris au goli?
Hizi ni baadhi ya kashikashi ambazo zimejitokeza na udambwi udambwi, Ambokile Mwakyusa Mwakasanga akionyesha ufundi wake ule wa mikono yake laini na michafu ambayo inaonekana ikifanya kazi nzuri kweli kweli.
Simba alikamatwa. Jamaa amesoma speech zote.
Bernard Morrison.